Hello my people. Good morning, good afternoon, good evening and good night for those people who are experiencing night. By the way, hii ni kwa haraka haraka tu nimesema ni update. Nimepata call kwa huyu madam ambaye anaitwa Regina. Alikuwa anataka tuende tumfanyie kazi nyingine. Huyu kuna anasema kuna msichana ambaye anatembea na bwana yake na amempata. So anataka kaweze kumalizwa. So ni kwa sababu usiku anataka kuchukua hiyo kazi. Nikamwambia kwamba siko karibu na pia Officer Stupid pia ambaye anajua kama Bravo pia hayuko. So akasema kwamba kama tutaweza hiyo kazi basi itabidi akaweze kupatia vijana wengine. Although nimeminterrogate mpaka ikafika kiwango ameniambia penye huyo msichana yuko. Niliwacha akanielezea kila kitu kwanza, penye msichana yuko, penye saa zile anatoka. So my people, naongea hivi haraka haraka, naomba tu ya kwamba nikimbie, na I'm just informing you this ndio kwamba mkaweze kujua mahali ambapo nimeenda. So huenda hata kama anything can happen, ikihappen mjue ya kwamba nimewaambia mafans wangu mahali ambapo nimetoka ninaenda. So naenda huko penye huyu msichana ambaye anasema sijui anatembea na bwana yake yuko, niende nika intercept kwa sababu ninajua kwamba tangu mimi ndio ameniambia sasa, tangu aongee na wale maadui wake ama magaidi wake nitakuwa nimefika huko. So mimi nataka tu kuchukua pikipiki mbio mbio haraka haraka, my people, nikimbie mpaka huko ndio niweze kuona ni nini ambalo linatendeka, kwa sababu huyu mama is wicked, anataka kuua mpaka mtu ambaye huyo msichana hakumlazimisha bwana yake ya kwamba lazima angeweza kumpenda. Ni bwana yake alimwendea, lakini sasa anataka kumuua ati anatembea na bwana yake. This woman is very stupid. So allow me guys to run, niruhusuni nikimbie mpaka huko, na nikifika pia nitawa alert, nitawa update because I'm going with this camera. Nataka kuita my cameraman tukaweze kukimbia pamoja na yeye because I know Officer Stupid hayuko kwa sababu hii ni kitu imekuja urgently na siwezi nikamngojea, ninaweza mkangojea tupate huyu msichana amekufa. So ours is to save life. So my people, allow me to go, allow me to go for now. Bye bye for now. I'm going to update you immediately nimefika hapo kwa huyo msichana. Thank you. Ni usiku by the way. Saa hii ni saa inaelekea saa moja, inaelekea saa moja. So ni saa 12 na dakika 58. So I'm just going right now there, ndio tuone kile ambacho kitafanyika, kwa sababu msichana alisema kwamba by saa 12 amefika nyumbani. So ni kama tangu hata ndiye amenipigia tu saa hii, so sitaki nikaweze kupoteza muda sana, juu nikipoteza muda naweza pata hao watu wamenitangulia na wamefanya kile ambacho wanataka kufanya. So let me run my people, na najua Mungu ataweza kubariki. Thank you. Yeah, imebidi nimekimbia mbio mbio baada tu ya kutoka kazi hivi nikakimbia hapa, na nashukuru Mungu nimekuja kwa mapema kabla the real event ifanyike. Kama mnavyojua kuna huyu mwanadada ambaye Madam OCPD Regina alikuwa analalamika kwamba anatembea na mume wake na aliweza kupeana order, although hii ni kazi ambayo alikuwa tupatie mimi na Stupid tukuje tufanye, lakini kwa sababu Stupid hakukuwa na Stupid ako na mambo mengine ambayo anafanya, akasema ni kazi ambayo siwezi nikafanya peke yangu, but hajui ni nini ambayo ninaweza. So akatuma magoons. By the way, magoons, I believe they are on their way coming, na I just come to kuweza kurescue huyu msichana kwa sababu ninajua kwamba goons wako kwa njia wanakuja, either nimtoe hapa haraka au wakuje wamkose, ama mimi niweze kuona jinsi ambavyo nitafanya. So I don't fear when it comes to saving life kwa sababu this is an innocent soul ambaye hakuna kitu anajua. So hebu ni ruhusuni niongee na yeye kidogo kwa dakika kidogo tu, alafu tuone ni yepi ambayo inafanyika. Yes madam, habari yako?
Mm. Nzuri.
Yeah, nimekuja hapa, umejua, umesikia venye nimeelezea hao watu.
Mm.
Unamjua Regina?
Namjua.
Mm.
Mm.
Niambie Regina ni nani?
Regina ni mke mwenza, bibi mkubwa na mimi bibi mdogo.
Mm. Mm. Oh.
Mm.
Anajua ya kwamba wewe ni mke mwenza ama ajui hiyo?
Anajua.
Anajua.
Anajua vizuri.
Kwa hivyo wewe ni bibi ya mume wake mdogo.
Ndio, mi ni bibi ya mume wake mdogo.
Okay. Na mbona umejificha huku kwa mitaa huku huku ndani ndani na hao ni watu wako na pesa?
Nimejificha kwa sababu ya nini, vile hali iko, Regina si mtu mzuri, ni mtu anapenda kutumia nini madawa, alafu nasikia jinsi mnavyosikia ulivyosema kwamba eti ametuma watu watafute, saa inabidi tunashinda tu tumejificha. Tunaishi tu maisha ya kujificha, lakini tuko tu sawa, tuko vibaya.
Okay. So huyu bwana mmekuwa naye kwa muda gani?
Nimekaa na yeye kwa muda, manake hata tumezaa na yeye watoto.
Okay. Anaitwa nani?
Anaitwa Tony.
Tony. Okay. So hebu niambie mmeishiaje? Kwa sababu huyu Regina, mimi by the way ninafanya kazi na Regina akijua mimi ni goon, mimi ni mkora ambaye anamsaidia kazi, lakini mimi ni afisa wa polisi. By the way, mimi naitwa Afisa Dennis, na although mwenzangu ambaye sasa ndiye afisa wa polisi anaitwa Officer Stupid, lakini hatuko naye mahala hapa kwa sababu kuna vitu ambavyo alienda kufanya na singemngoja mpaka akuje, kwa sababu mambo ya kuokoa maisha sio rahisi. So umesema mmekaa na Tony kwa miaka 5,
Kwa miaka 5 na tuko na watoto wawili.
mko na watoto wawili. O, mkubwa yuko hapa ama huyu ndio mkubwa?
Mkubwa hayuko. Huyu ndio mdogo, kuna mkubwa.
Okay, okay, hiyo ni mzuri. So huyo mama alitumana ukaweze kuuawa akisema ya kwamba wewe unacheza na bwana yake, unatembea na bwana yake, wewe ni mpango wa kando ya bwana yake. Yeah, so ndio maana tumefika mahala hapa. Tungekuja tukiwa wawili lakini singeweza, ni kwa sababu ningechelewa tu hivi kidogo, basi madhara yangepatikana. So hebu niambie, Regina alijuaje? Kwa sababu umesema ya kwamba Regina, Madam Regina anajua kwamba
Mm.
ni sawa tu uelewe.
Ndio.
Wanataka baiwe kitu. Okay. So ulijuaje huyu Madam Regina alijuaje ya kwamba wewe ni mke mwenza ama bwana alikuintroduce kwake?
Bwana alikuwa ameniintroduce kwake kitambo hapo mwanzo tukianza.
Na wewe, wacha tu nikuulize, familia kama hii yenye unajua Regina kila ambacho anaweza akafanya, ni nini ilikusababisha kwamba ukaweze kuolewa katika familia kama hiyo? Ni pesa ama ni nini?
Si pesa. Kitu ya kwanza nilimpenda Tony. Then alikuwa ameniambia Regina ni mke ambaye ni mchafu, si mtu msafi, ako na mambo mingi ya kichini chini, hayuko straightforward. So mi vile alinielezea hiyo yote, nikaona ninaeza kaa na yeye, tukaelewana tu. Tukapendana tu na tukaamua kukaa.
Ambapo mmekaa for 5 good years.
Yeah, tumekaa for 5 good years.
Lakini si Regina anasema kwamba anajua bado mnaishi ama kuna wakati aliamini ya kwamba mliachana?
Anajua bado tunaishi, ni kujifanya tu.
Okay.
Anajua vizuri kabisa.
So na Tony huwa anakuja huku?
Tony huwa anakuja huku kila mara. Tunashinda naye kila mara.
Na anajua tu ako comfortable na hii nyumba venye mko.
Ako too comfortable kwa sababu ya vile hali iko, lakini tuko sawa.
Okay. Okay. Ni sawa kwa sababu stima imepotea.
Imeenda kila mahali. Shit.
Stima imepotea. Haitawezekana giza. Haya. Dakika moja alafu isha.
Umeanza? Okay. So, wewe unafanya kazi wapi? Ama wewe ni housewife?
Mi huwa nafanya kazi.
Okay. Na sasa huyu bwana yenyu na Regina huwa anafanya kazi ama yeye anategemea tu Regina?
Yeye anafanya kazi. Anafanya kazi.
Okay.
Juu hata mi hata kama anafanya kazi kidogo ni ile tu ya kuhustle ile ya hapa tu na pale kidogo kidogo, lakini vitu mingi ni yeye ndiye anafanya kwa nyumba.
Okay. Amekujengea nyumbani?
Yeah, kujenga amejenga.
Na sasa huyu mama anataka kukuua uache nyumba yako?
Hata ndio nashangaa, sijui ni nini anataka.
Okay. Ni sawa sawa. Ninajua ya kwamba yote itakuwa sawa. Ngoja tuwangoje, najua wako tu karibu kufika hapa. Juu venye nilisikia Regina akiwaambia, alisema hizi matime ndio huwa unarudi kutoka kazi.
Hizi ndio masaa zenye mimi huwa hurudi.
Oh. Juu aliwaambia hii masaa ndio unapatikana. So venye nilisikia tu hivyo nikasema nikimbie. Mimi hata nimefika tu kwa nyumba hivi na nikakimbia. Nikakimbia hata tulikuwa tukuje na ofisa mwenzangu hapa anaitwa Stupid, lakini nikaona nikimngojea huenda maisha yako inaweza angamia. Yeah, so nataka ukuwe very careful na hata kama hawatakuja, but hapa lazima ufanye nini?
Saidia. Yeah.
Uhame, kwa sababu huyo mama ako determined kukumaliza, ako determined kukuua. Sawa?
Sawa.
Yeah. So nataka uhame. Sasa enda ufungue. Umefinya.
Ndio, panga watu hapa, si ndio?
Haya. Come. Enda chini. Nani amewatuma?
Madam Regina
Madam Regina. Ha? Madam Regina. Amewatuma kuja kufanya nini?
ametutuma tu hapa tusalimie huyu madam na tuende.
Oh,
Tumsalimie tu.
kaa chini. Kaa chini.
Alitutuma tu tumsalimie.
Eh.
Hajasema, tulikuwa tunamsalimia tu.
Mnamsalimia na kisu, si ndio? Kuja hapa. Mnamsalimia na kisu. Ha?
Ni salamu tu, hatuna ubaya,
Mnamsalimia na kisu? Eh.
ni salamu tu, hatujamuumiza, ni salamu tu.
Eh. Hamjamuumiza. Ningekuwa hapa, kama singekuwa hapa, mlikuwa mnajua niko hapa?
Hatukuwa tunajua.
Tuwezi.
Okay, nyinyi ndio Madam Regina aliwatuma mkuje muue huyu, si ndio? Si ndio?
Yes.
Aliwaambia reason.
Huyu
Huyu kuna vile
Ongea, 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 ongea.
ni kama anaachana na bwana Regina.
Ha? So nyinyi akasema kwamba mkuje, si ndio? Mumuue. Sasa you are under arrest na hayo mengine mtaenda kusema mbele. Ni sawa sawa?
Si tunaweza malizia hii tu, tunaweza
tulikuwa tu salamu, hatukuwa ati alituma tu tumsalimie, hatuna ubaya.
Hamna ubaya. Na kisu siku hizi zinasalimia watu, si ndio?
Hatuna ubaya,
ilikuwa tu ya kuprotect.
So hange msalimia kwa simu, lazima mngekuja tu na kisu mumsalimie na kisu. Ha?
ni salamu tu, hatukuwa na ubaya.
Tuko na ubaya.
You are thugs. Na nilikuwa najua ya kwamba mnakuja hapa, na ndio maana niko hapa. Unanisikia? Nilikuwa najua. So nyinyi mpigie Madam Regina mumwambie kwamba mmeshikwa. Ni sawa sawa?
Ni sawa.
Amkeni. Amka. Mwambie mmefanya nini?
Tumeshikwa.
Mmeshikwa. So madam, wewe nataka utoke kwa hii nyumba na uhame, kwa sababu these people watakumaliza.
Ni sawa. Ni sawa.
Umeona? That's what I came to do. Na nilijua, nilisikia Madam Regina akiwapatia order. Hata wakati ambapo alikuwa anawapigia nilikuwa. And that's why nimekuja hapa hii usiku. Sasa yeah.
Ni sawa hadi nimeshangaa.
Yeah. So wewe uhakikisha kwamba umehama kwa hii nyumba, hawa majangili naenda na wao.
Ni sawa.
Ah, endeni.